Karibu smartgain Tz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, tunaenda kuzungumza mambo 10 mazuri na ya kuvutia katika mtandao wa Telegram. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie mambo hayo. Jambo la kwanza guys ni more than one account au multiple account. Telegram inakupa access ya kuwa na account zaidi ya moja kupitia app moja ya Telegram. Una uwezo wa kumiliki account tatu na kuendelea katika application moja ya Telegram. Na kufungua account ya Telegram inakuhitaji tuwe na namba yako ya simu, basi utapoweza kufungua account yako ya Telegram. Jambo jingine guys ni unlimited group and channel. Kupitia mtandao wa Telegram unaweza kumiliki group au channel ambayo itakuwa na wafuasi au members wa kutosha zaidi ya 100,000, zaidi ya 200,000, tofauti na mitandao mingine kama WhatsApp ambao ukifikisha kwa sasa hivi ukifikisha 1025 unakuwa umefikia limit ya kuwa members katika group. Lakini kwa Telegram unaweza kuwa na members wengi mpaka milioni 1. Jambo jingine guys ni privacy and security. Kupitia mtandao wa Telegram kuna privacy kubwa sana. Mtu anaweza kuishi as anonymous, yani asijulikane kabisa. Anaweza kuchange username na akaficha namba yake ya simu, uweze ukamuona tena katika mtandao wa Telegram. Na anaweza ka block baadhi ya watu na asimuone kamwe, lakini anakuwa katika mtandao wa Telegram. Pia mambo mengine ya privacy and security, una uwezo wa kufuta message ambazo mnachati na mtu kazifuta kwako na kwake pia kwa muda wote, kwa siku yoyote, na yeye asijue kama umefuta, akakuta tu plain space. Pia jambo jingine guys, katika privacy and security, una uwezo wa kujilinda wewe mwenyewe na attack, let's say mtu asiku inbox, asikutumie message kama hujamruhusu na mambo mengi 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 sana. Jambo jingine na la muhimu guys ni online storage. Kupitia mtandao wa Telegram una uwezo wa kuhifadhi vitu vyako, message zako, dokumenti zako mpaka GB 500 kupitia mtandao wa Telegram. Watu wengi wanapenda sana kutumia Drive, Google Drive, online store nyingine, lakini kwa mimi napendelea sana Telegram kwa sababu ili niweze kupata vitu vyangu nitahitaji kuwa tuna namba yangu ya simu, nitakapoingiza vitu vyangu vinarudi. Kuhifadhi vitu ni rahisi sana, unaweza ukahifadhi katika saved messages, uka-upload files, picha, nini na nini, vyote ukaviweka katika mtandao wa Telegram. Jambo jingine guys ni search near people and the groups. Una uwezo wa kutafuta watu ambao wapo karibu na wewe au magrupu ambayo yapo karibu na location uliopo, hivyo ukapata marafiki na magrupu ya kuchati nao. Jambo jingine guys ni use of bots au bots. Robot nyingi zinatumika katika mtandao wa Telegram, nyingi sana. Kuna robot za kufuta linki, kuna robot unachati nayo, let's say robot mengi sana. Na hii ndio inafanya watu wengi waogope kutumia mtandao wa Telegram kwa sababu unaweza ukawa unachati na mtu kumbe ni robot, kumbe anataka kukuhaki hivyo vitu na vile. Lakini hizi robot zimeweka kusaidia vitu vingi sana. Ni kama robot tu za mtandaoni, mtu anakuwa offline, unaweza kumtext mtu akatumia robots kukujibu. Hiyo ni baadhi ya matumizi ya robots, lakini yapo mengi mengi mengi. Jambo jingine guys ni meeting and conference. Katika meeting and conference watu wengi wamezoea kutumia maybe mtandao wa Zoom, lakini naweza kukwambia pia katika Telegram unaweza mkatumia vizuri sana meeting conference, mkawa mna share ideas, video, live videos na nini na nini kupitia mtandao wa Telegram. Jambo jingine guys ni no file size limit. Yaani unaweza kutuma faili la GB yoyote, na ndio maana unakuta baadhi ya movies, applications kubwa au software kubwa zinatumiwa kupitia mtandao wa Telegram kwa sababu ni rahisi sana ni kutuma faili zenye GB za kutosha. Hivyo inasaidia sana kwa wale watu wanaopenda kutumia files zenye size kubwa. Hayo ni mambo tu baadhi ya mtandao wa Telegram. Yapo mambo mengi sana lakini nimekutajia baadhi. Natumaini kwa baadhi ya hayo mambo utavutiwa sana na kutumia mtandao wa Telegram. Hii ni smartgain Tz. Karibu sana, usisahau kusubscribe au kuuliza swali lolote katika comment section. Nikutakia siku njema. Ciao.